Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumatatu, juma la 4 mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu siku ya leo, Yesu Kristo ni mlango. Karibuni tusikilize Injili. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10. Yesu aliwaambia Wayahudi, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana wazijua sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena nao tele. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyotangulia kusema hapo awali katika utangulizi kwamba ujumbe wa Mungu siku ya leo ni Yesu Kristu ni mlango. Yesu Kristu anajidhihirisha ya kuwa ni mlango ambao hutufikisha kwa Baba. Ila ili tuweze kufika kwa Baba kupitia mlango huu, sharti tuwe wenye haki tulioishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema, lango hili ni la Bwana, wenye haki ndiyo watakaoliingia. Rejea Zaburi ya 118 aya ya 20. Yatupasa kuishi kwa kutenda haki ili tuweze kufika kwa Mungu Baba. Ndugu zangu wapendwa, zipo sifa nyingi zinazomuonesha Yesu Kristu kuwa ni mlango. Zifuatazo ni baadhi ya sifa hizo. Yesu Kristu ni mlango kwa maana kupitia yeye Wakristu tunapata wokovu, yaani msamaha wa dhambi zetu. Lengo kubwa la Yesu Kristu kuja ulimwenguni ni kumwokoa mwanadamu na dhambi zake. Rejea Zaburi ya 130 aya ya 8. Rejea Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya kwanza aya 21. Ili tuweze kufika kwa Baba, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo ila jina la Yesu. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12. Jina la Yesu latuletea wokovu. Yesu Kristu ni mlango kwa maana ya kwamba kondoo kupitia yeye huwaongoza katika malisho mazuri ili kukua kiroho. Rejea Zaburi ya 23 aya ya 2. Rejea kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 34 aya ya 23. Malisho hayo mazuri ambayo yatuwezesha kukua kiroho ni neno la Kristo mwenyewe ambalo kwa namna ya pekee hutufanya tuishi na kukua. Yesu Kristu mchungaji mwema alijidhihirisha kuwa ni mlango kwa maana ya kwamba kupitia yeye na kwa njia yake pekee tunamfikia Mungu Baba. Kwa maana kwa njia yake sisi tumepata njia ya kumkaribisha Baba. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 18. Yesu Kristu ni mlango kwa matendo na mafundisho yake hutupeleka kwa Baba.
Upendo wa Yesu Kristu ulijidhihirisha kwa matendo na sio kwa maneno matupu. Mtakatifu Inyasi wa Loyola anatuambia upendo wa Kristu hujidhihirisha katika matendo na sio kwa maneno matupu. Vivyo hivyo, Mtakatifu Yakobo Mtume anatuonya kama Wakristo, upendo wetu na imani yetu sharti tuionyeshe kwa matendo na sio maneno matupu. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Rejea waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya ya 14. Kristu anatufundisha kwamba ni mlango, anaweka mbele yetu dhana ya usalama. Tuingiapo na tutokapo kwake tunapata usalama kamili wa maisha yetu. Naye pia anapita mlangoni, tofauti na mwivi ambaye ajapo kwa uharibifu hapitii mlangoni. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 1 hadi ya 3. Kristu anajipambanua kama mchungaji mwema anayepitia mlangoni, lakini pia kama mlango. Ina maana kwamba usalama wetu wote unamtegemea yeye. Mzaburi yupo sahihi anapotuambia, Bwana atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Rejea Zaburi ya 121 aya ya 8. Yesu Kristu alikuja ili kuleta uzima wa milele. Hivyo basi, Kristu ni mlango. Ujio wake hutupeleka kwenye uzima wa milele. Kinyume kabisa na njia za dunia hii ambazo hutupeleka kwenye uharibifu wa milele. Ndugu zangu wapendwa, tukiambatana tu na mambo ya dunia hii na kumwacha Kristu, huo ni ubatili, tena ni ubatili mtupu. Rejea kitabu cha Mhubiri sura ya 1 aya ya 2. Kristu pekee hutuongoza kwenye uzima wa milele. Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katika kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yao yote katika macho yao. Rejea kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 7 aya ya 17. Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa kufuata mfano wa Kristo mchungaji mwema ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo, tofauti kabisa na njia za kidunia hii ambapo wachungaji huyatoa maisha yao, kondoo huyatoa maisha yao kwa ajili ya wachungaji. Vivyo hivyo Wakristo tunaalikwa kufuata mfano wa Kristo mchungaji mwema ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo, ili tuweze kuwahudumia watu katika vipawa vyetu mbalimbali tulivyo navyo kwa mapendo. Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa kumfuata Kristo ambaye ni mchungaji mwema kwa matendo yetu na maneno yetu, lakini zaidi kwa kuishi kulingana na mashauri ya Injili, kuishi maisha ya masakramenti ili tuweze kumfikia Mungu Baba kupitia njia ya Kristo, kwani Yesu Kristo yeye ni njia, ukweli na uzima. Rejea Injili ya Yohane sura ile ya 14 aya ya 6. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Joseph Erasto Mangi ninayesoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, mwaka wa pili,